Okay. Na mnatumai mzima wa afya. Kwa majina naitwa Producer Fox. Pia napatikana kwenye mitandao yangu ya kijamii kama YouTube pale unaweza kanipata kama Tangeni Media. Instagram unaweza kanipata kama Producer Fox. Facebook pia unaweza kanipata kwa Producer Fox kama Producer Fox. So usisite kusubscribe hapo, kucomment, kulike, kushare kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina la Tangeni Media. Okay, na leo nimekuja na somo moja hivi, somo moja la kijanja sana, yani kwa upande wako au kwa upande wangu pia na wewe tushare pamoja. Leo nimekuja kuzungumzia kitu kimoja kinaitwa Master Plan. Yaani Master Plan ni plug mpya ambayo imetoka, ina mwezi kama sikosei, ina mwezi ambayo ni plug nzuri, inafanya vizuri. Ya, ni plug ambayo ya mastering, ina master vizuri sana tena sana. Sasa leo nitakuelezea jinsi ya kuitumia mpaka ikuletee matokeo mazuri, yani ikuletee matokeo mazuri. Sasa na beat yangu hapa kwenye FL Studio, beat yangu ya singeli ambayo ni hii hapa. Okay, na hiyo ndo beat yangu. Sasa hii beat nataka nifanyie mastering. Nifanyie mastering. Na hisi tumeisikia uwezo wake. So tutaingia kwenye mixer. Tutaadi plug ambayo inaitwa plug yetu ya mastering ambayo inaitwa Master Plan. Master Plan, Master Plan. Hii hapa. Tutaisubiria master plan yetu na ina miplani kama yote. Okay, hii ndio master plan yetu imefunguka kama kinamna hii. So hapa ni plug ambayo iko very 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 very, yani kwenye upande wa kuseti master yako ya kumalizia mastering yako itakufanya utoe mziki mzuri na upate matokeo mazuri. Sasa tukisikiliza kule awali beat yetu ilikuwa na saundi kama hivi. Hapo awali, hapa nikiwasha kidogo inakuwa imejiadjust, lakini bado inabidi tuifanyie mastering beat yetu. So tutarudi hapa kwenye loud, tutaongeza kidogo mpaka kwenye 7 hapa, dB 7, tutaongeza mpaka hapa. Okay, wide tutaongeza mpaka kwenye 1.25. Alafu hapa chini tutaweka clean, yani kuweka safi, yani sio na makelele mengi yani. Tunaona kule imetanuka, lakini bado inakuwa wide kama imezidi. Tutabonyeza smooth. Tushabonyeza smooth hapa, ya maana itakuwa iko clear, haitokuwa na mawimbi mawimbi. Na tuadjust kidogo, tukisikiliza beat yetu tunaona kabisa kiai kidogo kimezidi, tutakipunguza. Tutarudi na kwenye midi tutapunguza kidogo, tutasikiza.
Ukisikiliza awali ilikuwa hivi, iko chini sana, ila ukibonyeza hapo unakuta ni kitu ambacho kimeinuka sana, imejiboost sana. Okay, so kama umependa plug hii basi usisite kutafutana kwa ajili ya kuipata, tutaipata, tuna imani hakuna kitu ambacho kinashindikana. Okay, pia usisahau kusubscribe channel yetu hapa ya YouTube uendelee kupata mafunzo tofauti tofauti ya plug tofauti tofauti na programu, jinsi ya matumizi ya vitu tofauti tofauti. So usisite kusubscribe hapo kwenye Tangeni Media, kulike, comment, okay, na kushare. So kwa leo tunaishia hapa na hili ndio somo letu. Basi tuondoke na kamziki kidogo taratibu. Naweza ukasema bye bye bye, tukutane tena siku nyingine kwenye somo lingine. Asanteni.